Wakati ninateuliwa hatukujadiliana. Mimi nilishtukia tu niko nyumbani nimeteuliwa. Basi nikaenda kufanya kazi. Ndivyo ambavyo miezi 15 imeisha, rais wangu mpendwa Magufuli kama kufanya mabadiliko ya kawaida, naye mwenyewe anasema mabadiliko ya kawaida, na ukiona ile karatasi ya kutangaza hakusema kwa nini na wala inakuwaje. Anasema tumefanya mabadiliko na ni kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, tumempa mamlaka ya kufanya mabadiliko. Wakati umefika amefanya, kama ambavyo hata kesho na kesho kutwa anaweza fanya. Ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu unaingia uwanjani watu 11, timu ina watu 28, uwanjani wanaingia 11, wengine wanakaa benchi wanasubiri, si ndio? Wakati ukifika, kocha anaweza kwa kushauriana na kamati yake ya ufundi anaweza kusema sasa namba 8 toka, tumuingize mtu mwingine. Akisema hivyo unakataa, unarudi nje, unapumzika, unashauri timu iliyoko ndani icheze vizuri zaidi.
CCM oye!
Lakini kutoka kwako hakumaanishi kwamba umetoka jumla. Wakihitaji ufundi wako unavaa jezi, unarudi ndani, unacheza vizuri. Kuna sababu ya kununa? Kocha kaamua. Na wakati mwingine, niseme nisiseme?
Sema.
Wakati mwingine ukiwa una mchezaji mzuri sana, ukaona mmeshafunga magoli ya kutosha, unampumzisha akusanye nguvu acheze tena kesho.
CCM oye!
Mtama oye! Baba zangu na mama zangu, mnanielewa? Nilisema ni muhimu tuje tuzungumze haya. Wako rafiki zangu walikuwa wanapiga kelele, Nape usiende kusema, Nape kaa kimya, Nape hivi. Nikasema kura nimepewa na wanamtama, halafu niwache wanamtama na maswali yasiyokuwa na majibu, nitakuwa sifai. Na mimi msema kweli, mtakumbuka wiki 3, 4, 5 kabla ya mabadiliko nilianza kusema, nikawaambia haya mambo kama hayaendi sawa mimi nitajiuzuru. Mnakumbuka? Nilisema. Na wakati ninatoa taarifa ya uchunguzi nilisema, sasa nyinyi hapa mnawazuia wenzenu pale nyuma kupata. Nilisema, nikasema kazi hii ninayoifanya ngumu. Nikasema ikithibitika kwamba ninayemchunguza amevamia kituo cha utangazaji, na mimi waziri wa habari sitakuwa natakiwa kubaki ofisini kama waziri, nitatakiwa niwajibike mwenyewe kwa sababu kuna mpuuzi amevamia kituo. Na lazima tuishi kwa maneno yetu wenyewe. Sasa nimesema mwenyewe, halafu nachunguza nakuta ukweli, halafu nikibaki nitakuwa mpuuzi mimi ambaye nimewaambia watu nikikuta kuna ukweli naondoka, halafu nabaki madarakani, nitakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana mimi mtoto wa Mzee Nnauye, Mzee Nnauye alikuwa jeuri. Alikuwa jeuri. Hii ukifika mahali usiyumbishwe na cheo, yumbishwa na msimamo uliouweka kwa ajili ya watu wako. Na mimi naamini hilo ndio linalokupa heshima, sio kuyumbayumba Ming'oko tutakula, mambo yataenda mbele. Mtama oye! Sasa kocha ameamua, Nape pumzika pale, tusimuudhi kocha, hatuna sababu ya kumnunia. Mimi mchezaji bora, mechi ikikamata hakuna ujanja. Sasa mchezaji bora, rudi uwanjani ukafunge magoli. Pressure ya nini? Pressure ya nini? Naamini mmenielewa. Sasa kwenye sakata hilo kuna mambo ya kipuzi yalifanyika, hayo nitayasema. Sakata lenyewe mmeshanielewa, ila yale ya kipuzi machache nitayasema. Nikiwa Arusha ndio rais alifanya mabadiliko. Wakati nikaahirisha shughuli zangu, nikawa narudi Dar es Salaam. Nikiwa njiani, watu fulani wakaweka kwenye mitandao, Nape amekamatwa, wakaweka mpaka na namba za magari. Nikajua hawa wajinga watumia akili, wanasema Nape amekamatwa ili waandishi wa habari wasikutane na Nape. Nikawaambia Nape hajakamatwa na niko njiani na kwenda Dar es Salaam. Walipoona hivyo wakaamua kucheza sarakasi zingine. Pale waandishi wa habari walipokuwa wananisubiri wakaenda kuwaondoa kwa kutumia nguvu ya dola. Waandishi, na hapa lazima niwe mkweli. Unajua nilifanya nao kazi vizuri na wao wanajua. Nilikuwa mtetezi wao wa kweli na bado nitaendelea kuwa mtetezi wa uhuru wa wanahabari kufanya kazi zao, kwa sababu tusiporuhusu uhuru wa habari katika nchi yetu, tunatengeneza kaburi la kujizika wenyewe. Na wakubwa lazima wakumbuke haya maneno. Nilipotua Dar es Salaam, waandishi wamefukuzwa hotelini. Hili jambo lazima niliseme. Rafiki zangu wanasema Nape, Nape. Msinichagulie ya kusema, niacheni niseme na nataka kusema. Wasiwatendei haki watu hawa. Wameona tu Nape mbunge wao anatolewa bastola. Sasa usipowaambia imetokaje inakuwaje? Nikaenda kwenye gari langu na kwenda walipo waandishi wa habari. Wamefukuzwa hotelini kwa ubabe. Wakasema sisi hatuondoki hapa. Tutatoka nje ya hoteli, tutakaa nje ili wewe mwenye hoteli baki na hoteli yako. Kwa hiyo wakakaa nje. Jamaa walipoona hivyo wakamwaga vijana wengi hivi. Sasa vijana mnajua. Nikawaambia wakubwa baadhi yao, mbona mmemwaga wa vijana wenu pale kufanya nini? Mimi naongea na wanahabari rafiki zangu, mimi mwanahabari mwenzangu. Wasema Nape hamna kitu, nenda tu, hamna kitu. Nikawaambia kama hamtaki niambieni. Sema nenda. Kama kuna tatizo niambieni. Nenda. Lakini mimi nilijua. Sababu mimi mjanja. Nimekaa miaka 16 ndani ya CCM. Nimekuwa katibu mwenezi kwa miaka 5, nitakosa ujanja? Nimezunguka nchi miezi 28 nalala porini. Nitakosa ujanja? Alafu mtoto wa mjini. Kwa hiyo nilijua kilichokuwa kinaendelea. Bahati nzuri wanahabari wakaamua kuonyesha lile tukio live moja kwa moja ili Watanzania na dunia ione kitakachoendelea. Sababu tulihisi kuna mchezo wa kihuni unafanyika. Nilipofika nikawaona wale vijana na nikawaona wanahabari wangu. Nikashuka kwenye gari, na nilipojua wanakuja kwa shari, dawa ya moto sio moto, wakati mwingine dawa ya moto mwagia maji. Nikaweka mikono yangu mfukoni kuonyesha sina madhara na yoyote. Yule kijana mliyemuona mpuzi akasogea karibu yangu akasema, Nape rudi kwenye gari.
Nikasogea, bana hata wakubwa wengine sijawaambia, nikasogea nikamnong'oneza, nikamwambia unaharibu, tuko moja kwa moja, vyombo vinaangalia. Nikidhani ana akili ataficha aibu ya kutumia nguvu kwa mtu ambaye hana nia ya kutumia. Ukisikiza vizuri, mnakumbuka nilikuwa nawaambia mnaharibu. Nilikuwa nasema kulinda sura ya nchi yangu na sura ya rais wangu na sura ya vyombo vya dola visionekane vibaya mbele ya macho ya watu. Ni sawasawa unamkuta mtu mzima nguo zimeanguka, kimbia, chukua kanga au taulo mfunike. Mimi nilikuwa nafunika na sitiri nchi yangu. Mpuzi haoni. Akatoa. Nikamwambia nilionayo mimi kubwa kuliko yako. Sasa sijui na mimi nitoe. Bali nikasema lakini utakuwa wote wapuuzi. Kichaa kikutukana akakimbia na nguo zako ukamkimbiza, na wewe utaonekana. Mimi nikaamua kumtukana kistaarabu, nikarudisha mikono. Halafu nikarudi taratibu mpaka kwenye gari yangu, nikaingia ndani ya gari yangu, nikatoka juu ya paa la gari yangu, nikasema sasa vyombo vione vizuri, halafu njoo na bunduki yako ufanye upumbavu unaotaka kufanya. Na nyie mlioona mnajua, ilihitaji busara na neema ya Mungu kutulia, na nilishusha hasira yangu. Ningesema mengi, hichi kifua kina mengi sana, mengi sana, lakini si nilizuia kifua changu, na nikawaambia sina nia mbaya, siwezi kuharibu kazi ambayo nimeifanya mwenyewe. Wanatunga uongo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Magufuli nimemtafutia mwenyewe kura. Hivi nani alisimama akaweka mguu Edward asiende mbele? Ningetoa mguu hali ingekuwaje? Yaani yako mambo, alafu watu wanageuza maneno hivi hivi. Lakini nilitumia busara nikastahimili. Ila nikataka niwakumbushe kwamba wakati mimi ninavunja mkono, ninalala mahali wakati mwingine kwa tabu, ninavuka mito iliyojaa mamba, wao walikuwa kwenye meza ndefu wanakunywa bia. Hawakutafuta kura hata hii. Sasa wametugeuza wengine kuwa greda. Ukishachonga barabara huruhusiwi kupita tena. Sema hapana, hii adabu sio sawa. Ndio maana nilikasirika. Na hakika mmenisamehe kwa kukasirika kwangu. Na mimi nijitahidi kutafuta maneno ambayo hayataudhi. Lakini mengine yaliteleza na sikuwa na namna, kwa sababu kwa kweli mimi pia binadamu nina nyongo. Ungeweza kumpiga mtume na Yesu wangekusamehe tu hivi, lakini mimi binadamu nikakumbuka mengi sana, lakini mwisho wa siku nikasema yaishe. Sasa kitendo kile kilichofanyika hakikuwa cha kiungwana, na mimi namshukuru waziri wa mambo ya ndani alisema Nape hana rekodi ya ujambazi, sio mkorofi, kitendo hichi sio sawa. Wakaanza kuchunguza chunguza, hivi huyu ni nani? Pamoja na kwamba ukweli ni kwamba huyu mtu anafahamika sana, wala sio jambo la siri, lakini mimi nikasema nivumilie, vyombo vya ulinzi na usalama vimtafute. Polisi wanasema sio polisi, si mmesikia eh? Kama sio polisi, hebu wewe inuka hapa leo, toa bastola yako juu, kama polisi hawa hawataondoka na wewe. Kwa nini hawakuondoka naye? Niendelee kusema nisiseme?
Niko nyumbani, sitaki watu waondoke na maswali. Hawakuondoka nayo. Na alikuwepo RPC na walikuwepo polisi wengine, walikuwepo, lakini wakamwacha. Baadaye wakaanza kuchunguza chunguza, wanasema sio polisi. Kama sio polisi nani? Na nani alimtuma? Mimi naamini, na rais wangu anisikie, ninaamini hakutumwa na rais wala hakutumwa na wakubwa zake wa kazi kuja kutoa bastola. Inawezekana alitumwa kuja kuzuia mkutano wangu, akakuta mimi mwenyewe kitoto cha Kimakonde kimekomaa vizuri, kina akili ya kutosha. Sarakasi niliyocheza mwenyewe akatoka knockout, akili ikapotea, akaamua kutoa silaha. Siamini kwamba alitumwa kutoa silaha, ila ujinga wake ndio ulimsukuma kutoa silaha. Kazani nitatishika. Mimi niliona kama ametoa maiki tu, akamwambia rudisha silaha yako, shika njia yako, niachie mimi kwenye nchi yangu huru, haina mambo ya kipumbavu. Kwa sababu hata wakati tunadai uhuru wa nchi yetu hatukumwaga damu. Tunataka kumwaga damu tukiwa na uhuru? Hapana. Sasa shida yangu nilionayo, ndugu zangu wapiga kura wangu, ndugu zangu kina mama, kina baba na Watanzania, shida nilionayo, huyu jambazi aliyetoa silaha, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya naye nini sasa? Maana ni upumbavu wake yeye, hata kama anatokana na vyombo, kama ametumia akili vibaya, lazima hatua zichukuliwe, na hazichukuliwi kwa sababu unazuia wenzako kule. Kaa hapa hivi na simu yako, kaa hapa hivi, njoo hapa hivi, nisikilize, njoo hapa hivi. Kama lengo langu sio kwa sababu Nape amevamiwa. Kama wameweza kumfanyia Nape, Watanzania wangapi watafanyiwa na kuonewa huko mikoani? Na mimi nataka nitoe wito, hatua zichukuliwe ili tukomeshe tabia ya kijinga ya watu waliopewa dhamana ya kusimamia usalama na uhai wa wananchi wa Tanzania. Vinginevyo wataonewa wengi. Sasa tumeshuhudia, bahati mbaya sana, Nape alitolewa hadharani na bahati nzuri vyombo vilionyesha, lakini na hakika wako wengi wametolewa huko huko, maana mambo yameanza kwenda sivyo. Nimeshuhudia, tulisikia hapa kijana mmoja wa Chadema anaitwa Ben Saanane amepotea kwa miezi mingi mpaka leo hajaonekana. Mazingira ya kupotea kwake yana mashaka makubwa. Tumetoka hapo, watu wamevamia kituo cha utangazaji na silaha. Haya basi tuseme sio yule aliyeonekana kwenye video, sio nani, sio nani. Haya tuseme sio yeye. Swali linarudi, nani aliyepewa dhamana akabeba silaha akavaa na magwanda ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama akaingia kwenye kituo cha utangazaji na kuagiza anayotaka kuagiza? Nani? Tumekaa baada ya muda, juzi mmesikia pale Dar es Salaam imevamiwa studio iliyokuwa inarekodi nyimbo, wamebebwa watu wanne, mpaka leo hawajulikani wako wapi. Mmojawapo anaitwa Roma Mkatoliki. Hawa hawajulikani wako wapi. Halafu kama vile kapotea nzi. Mimi Mtoto wa Kimakonde, nitasema kweli daima, fitina kwangu.